Karibu sana, tuko hapa leo ni siku nyingine tena, na tumekuwa tukikutana hapa mara nyingi kwa ajili ya kusikia vitu vingi toka kwa watu, kwa sababu kuna watu ambao wameishi maisha ambayo kwetu sisi wengine inakuwa ni kama mafunzo fulani au story, simulizi zile namaanisha. Kwa hiyo leo tumepata bahati pia tuko na mtu ambaye kiasili yeye ni mwenyeji wa Tabora. Kwa hiyo amepitia mambo mengi kwenye maisha yake. Tutakwenda kusikia hatua kwa hatua ilikuwaje mpaka hivi leo tunavyozungumza. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Bana, kwema?
Kwema.
Vipi hali bana?
Safi safi.
Mzima?
Mimi mzima.
Nimefurahi bana kukutana na wewe bana.
Ndio.
Sawa. Kwa sababu tumeficha uhusika wa sura yako, lakini pia hata majina pia hatuwezi kuyataja.
Ndio.
Na vyote vina sababu. Lakini nafikiri tuanzie mwanzo. Wewe ni mwenyeji wa Tabora maeneo gani, na tupate historia kidogo ya nyuma kidogo.
Mimi mwenyeji wa Tabora sehemu moja wilaya ni Uyui, kata ya Ilolangulu.
Okay.
Ndio. Ndio nyumbani pale, ndio mwenyeji kule.
Na mazingira ya kusoma nini ilikuwa ni kule kule?
Ndio, nimezaliwa pale, nimekulia pale na shule nimeanzia pale mpaka nimemaliza.
Na sawa. Kwa mfano kuna vitu fulani ambavyo ulinielezea ni kama historia ya baadhi ya kabla wewe kukutana na yale mambo mengine, ni ile historia ya baadhi ya matukio mengine kutokea kwenye familia na ukoo.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano ulinipa simulizi ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni kama baba yako mdogo, ambaye alikuwa anafanya ujambazi kidogo.
Ndio.
Hem, nielezee ile story kidogo, alafu ndo tuendelee sasa yale mambo mengine ambayo wewe yalivyokuja kutokea mpaka kuchukuliwa na wachawi na nini.
Babangu mdogo bana kweli alikuwa ni jambazi ambaye alikuwa anajulikana tu kabisa kwamba ni jambazi. Hata kwenye ukoo na baadhi ya wazazi wakawa wamemkanyakanya ile shughuli ya ujambazi,
Sawa.
lakini yeye hakutaka kuiacha.
Sawa.
Basi ameendelea nayo, lakini mwisho wa siku ule ujambazi ukampelekea pabaya. Akaja akauawa.
Aliuawa vipi?
Aliuawa yeye, alikuja kukamatwa tu na majambazi wenzie, sijui walikuwa wamepishana nini, wakaanza kuvutana vutana, mwisho wake wakaja wakamuua tu kihivyo tu. Hata ndugu hatukuelewa, tumekuja kuisikia muda ulishagapita muda mrefu.
Mimi nataka unisimulie kama ambavyo ulinisimulia kabla hatujaanza kushuti. Kwa mfano ulinielezea pale kuna wakati ambao ni kama walikuja sijui siku moja walikuwa wamemvamia wakampiga risasi kwenye mguu. Alafu yeye ameshika sijui nini, yaani mapambano yale. Hiyo nataka hiyo simulizi hiyo.
Ndio, hiyo kwa kweli ilimtokea, sababu yeye alikuwa na miji miwili pale Tabora. Mji mmoja ulikuwa kijijini kule Ilolangulu, mji mwingine ukawa huko Tabora mjini kule Lwanzali.
Miji miwili unamaanisha ni kama nyumba mbili.
Na wake wawili.
Wake wawili.
Mke mkubwa alikuwa Tabora kule Lwanzali, mke mdogo akawa pale Ilolangulu.
Sawa. Sawa.
Basi hiyo siku yani alikuwa kama vile sijui kaambiwa tu kwamba amhamishe na yule mke mdogo aende kule, akawa kampeleka kule, hajachukua hata muda kule mjini. Basi yeye akawa karudi huko huko kijijini. Basi aliporudi huko kijijini, hiyo siku walimkuta usiku saa 8 akiwa kama yuko peke yake.
Sawa.
Kalala ndani mle na watu wasiopungua kama 6 hivi. Basi akasikia tu nje huku mlango umepigwa. Sasa ile nyumba naye alikuwa kaijenga kiaina kwa ajili ya tahadhari kulingana na mali alizokuwa nazo.
Sawa.
Kwa hiyo walipiga mlango wa kwanza, ule wa pili ulivyokuwa ulishindikana kufunguka na mpaka kulikuwa na milango kama mitatu.
Yaani na nyumba yake aliyotengeneza mpaka kumfikia yeye ni milango mitatu.
Ndio.
Sawa.
Maana ukipiga wa kwanza, huo wa kwanza unapokuja kusema kufungua ule wa pili, kuna mwingine upo pale pale karibu karibu. Kwa hiyo kufunguka kwake ikawa ni mtihani.
Sawa.
Akawa naye tayari mle ameshajiandaa.
Mm.
Basi wenyewe wakawa wanasema tuingilie dirishani. Katika kuingilia dirishani sasa nani atatangulia?
Mhm.
Afu mwenyewe kisha amka na yuko tayari.
Ah, sawa.
Kwa pale ndio likawa zoezi, piga nikupige.
Mm.
Umeenda na hiyo hali ikafikia hatua
Mm.
ikawa kama wametaka kumshindwa, yeye yuko peke yake usiku ule wakiwa na gobole fulani hivi.
Mm.
Mwisho akawa kawazidi kidogo, akatoka paka nje. Kutoka nje wakasema kumbe huyu anaonekana anaweza eti.
Ndio.
Mmoja akasema unamkawiza, mwingine akasema maliza ile maliza, mwingine tayari akanyosha ile gobole kumpiga, bahati nzuri au mbaya, basi ile gobole likali imeshindikana kumpiga, likampiga tu sehemu za paja kidogo.
Ah.
Akasema sawa, mmejaribu jaribu, twendeni kazi. Baada ya kusema hivyo yeye baba mdogo.
Huyo yeye kasema hivyo yani. Mhm.
Baada ya kusema hivyo wakaona hapa huyu inaonekana sio.
Mm.
Anasema twendeni, afu tayari sisi tuko wengi, kwa nini tunapambana hivyo? Ikabidi wakimbie wale jambazi, wakamwacha yeye, damu zinatoka pale kwenye paja, akakimbia naye mpaka jirani pale, akaenda kuamsha.
Mm.
Basi watu wakaja, ikabidi watume taarifa polisi, piga simu polisi ikaja usiku huo kama saa 8 tayari imekuwa kwenye saa 9. Taratibu zikafanyika za kumpeleka hospitali.
Mm.
Basi na kuendelea kufanya upelelezi, lakini wale watu hawakujulikana.
Sawa. Mhm.
Basi yeye akaendelea kuwepo pale na kuendelea kupambana nao hivyo kiubishi ubishi, lakini yeye nadhani alikuwa anawajua, lakini baada ya kumuuliza hakusema, hakutamka kwamba natambua ni fulani ndio kafanya hivi.
Ah, sawa. Lakini kumbe walikuwa ni wenzake.
Walikuwa ni wenzake ambao kuna sehemu ambayo walikuwa wamefanyaje, wamepishana, inaonekana, yani kidalili inaonyesha kwamba walikuwa wamesalitiana kitu fulani.
Wamepishana au wamesalitiana. Sawa.
Ndio.
Mhm.
Basi waliendelea mapambano yale muda mrefu, kama mwaka uliisha, lakini baadaye wakawa kama wameombana msamaha.
Mm.
Baadaye kama imeisha, ila baadaye sijui walipishana tena nini, wakaendeleza zile move.
Mm.
Mwisho wa siku basi walikuja tu, yeye baba mdogo alikuta akaondoka akaenda Tabora mjini kule,
Ndio.
huku kijijini pakatokea msiba.
Mm.
Baada ya kutokea msiba akawa akazipata taarifa yeye, yani ni jirani tu, pamoja na msiba mwingine ulitokea kwa babake mdogo.
Mm. Mm.
Akafika kwanza kwa babake mdogo ambaye ni babu yangu, akasalimia. Akawaja akaondoka tena pale jirani kuja kusalimia. Basi wale jamaa wakawa wamesikia kwamba yule jamaa tunatafutana naye, kwa tunapambana naye, amekuja. Wale jamaa wakaondoka
Mm.
na kwenda kumkamata pale.
Mhm.
Yeye walipomkamata wakawa wanasema kwamba tunampeleka polisi.
Naam.
Na pale misiba ya vijijini, mtoto akifariki kama ni mdogo, huwa mnaweza mkakaa tu mkishazika, basi inaonekana kwamba siku ya pili wanarudi wakina mama tu, wengine haitakiwi kukaepo.
Mm. Ah, mnasambaa.
Mnasambaa kila mmoja aende na shughuli zake.
Sawa.
Ya basi hiyo siku yeye anaenda kusalimia pale, akakuta ni wakina mama tu na yule mfiwa mlengwa.
Mm. Mm.
Basi kakaa anasalimia pale na wale jamaa waliokuwa wanamhitaji wakaenda kumkuta pale. Sasa akamchukua na kuondoka naye.
Mhm.
Baada ya kuondoka naye wakawa wanasema kwamba na wanampeleka polisi.
Mm.
Basi wale wakina mama wakahisi kwamba ni kweli wanapelekwa polisi kulingana na matukio aliyokuwa nayo pa nyuma, alikuwa anapenda kuwachomea chomea nyumba sana watu pale kijijini.
Nani?
Yeye huyo baba mdogo.
Ashakuchomea watu nyumba polini?
Ndio.
Kwa nini?
Alikuwa si ndio bifu na hao jamaa.
Ah, sawa sawa.
Bifu na hao jamaa ndio alikuwa anachomea, sio kwamba alikuwa anachoma ovyo tu.
Mm.
Alikuwa anachoma nyumba kwa wale ambao wana bifu nao.
Ah, sawa. Mhm.
Sasa basi watu ndio wakasema ya matukio mtu mwenyewe kashikwa ndio huyu mwenye tukio. Huenda sasa kama hivi anawachomeaga wengine, inaweza ikafikia hatua akatuchomea na sisi.
Yeah.
Basi wale akina mama wakawa wametulia tu. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nimetoka,
Mm.
nilivyorudi dadangu akaniambia baba mdogo amekuja, umemuona?
Mm.
Nikamwambia hamna, baba mdogo mbona ana kama wiki mbili hivi hayupo.
Ndio.
Sema amekuja, ila sasa amekamatwa na watu wamesema wanampeleka polisi.
Mm. Mm.
Ila sasa jinsi wanavyosema wanampeleka polisi walivyomfunga,
Mm.
inatatanisha. Kaambia kwani wamemchukuaje? Sema yani wamemfunga kwenye pikipiki kama vile
Mm.
Wanampeleka yani wamefunga kwenye pikipiki, yani kama vile si nyama imefungwa kwenye inapelekwa buchani. Umeona?
Hajapakizwa kawaida ile.
Hajapakizwa kawaida, yani kafungwa kama mzigo kwenye pikipiki.
Ila amefungwa kama mzigo. Mm.
Ndio hivyo Basi mimi nikajua tu basi inaweza ikawa ndo bifu la wale jamaa zake wale.
Mm.
Basi kweli ikawa kimya,
Mm. Mm.
tukapitisha siku
Mm.
ya pili ya tatu kimya. Mwisho wa siku ikawa kimya tu hivyo hivyo.
Mhm.
Basi katika ufuatiliaji, kumbe mke wake yule mama mdogo mkubwa kaka zipata taarifa kule Tabora.
Mm.
Basi hatujajua alifanya nini kule, sijui alienda tu polisi, ilikuwa tu polisi imeingia na imeonekana kwamba wamekamatwa.
Mm.
Polisi imeingia pale ikaja kuanza kutafuta. Kwanza polisi ilipokuja ikafika kwa mwenyekiti basi akaanza kuzunguka nao kuwatafuta walengwa, lakini bahati mbaya mlengwa hakukamatwa hata mmoja, wote wakawa wamekimbia.
Mm. Sawa. Mm.
Na ikaonekana yule walipomchukua vile walienda kumhatarisha na kumpotezea maisha.
Ah. Kumbe hawakuwa watu wema kwenye jamii, wala kama walikuwa na lengo kweli la kumpeleka kituoni.
Wa kumpeleka polisi. Ndio.
Ah.
Ndio.
Ah, sawa. Okay, sawa. Sasa turudi basi kwenye maisha yako halisi sasa mpaka ile siku ya tukio, utuelezee ile tukio la kwanza ambalo ndo likakufanya ukapotea kwenye yale mazingira ambayo hayakuwa ya kawaida.
Maisha yangu kwa kweli ndani tu ya maisha na mimi baada ya hilo tukio kupita, basi tukajua basi kilichobaki pale ni kushukuru Mungu, kila mmoja aendelee kupambana na maisha.
Sawa. Mm.
Na mie nikaendelea kupambana na maisha yangu.
Mhm.
Katika upambanaji wa maisha yangu, maana pale kwanza
Mm.
mimi nilikuwa naishi na shangazi yangu.
Sawa. Ndio.
Baada ya kuwa naishi na shangazi yangu pale, sasa
Mm.
sijajua kinachoendelea katika baina ya shangazi yangu na watu jirani, maisha wanayoyaishi pale.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilikuta bado.
Sawa.
Basi mimi nikawa nipo tu naendelea na maisha yangu madogo madogo hivyo hivyo. Kumbe mwisho wa siku shangazi yangu wakawa wamepishana na mtu
Mm.
bibi mmoja hivi ambaye ni jirani pale.
Wamepishana kivipi? Yaani unamaanisha nini?
Walipishana kikauli katika kuongea tu, wakawa wamegombana gombana pale.
Sawa.
Basi yule bibi ndo akasema utaona
Mm.
nitakachokufanyia.
Mhm.
Shangazi naye akasema wewe fanya tu unavyoweza.
Sawa.
Akamjibu hivyo.
Mhm.
Basi kwa kweli
Mm.
hiyo siku ikapita hivyo, wametamkiana tamkiana hivyo.
Ndio, ndio. Ehe, tuendelee. Aha.
Ilipopita na siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mimi ndo nikajikuta kama nahisi najisikia kama ni mwili hauko sawa, kama vile naumwa vile.
Mm. Mm. Mhm.
Shangazi yangu akaniambia nenda shamba.
Mm.
Basi ikabidi tu nimsikilize kwa sababu mkubwa amesema nenda shamba.
Mm.
Ikabidi niondoke kuelekea shamba.
Mm. Mhm.
Basi mimi nilifika shamba kule, nikaanza na shughuli za shamba.
Mm. Mm.
Baada ya kuanza na shughuli za shamba, ila kwa muda sio mrefu
Ndio. Mm.
nikahisi kama kuna kitu kimepita mbele yangu.
Mhm.
Basi baada ya hapo ikabidi nisimame kwanza na shughuli nilionayo, kitu gani tena?
Mm. Sawa.
Basi nimekaa naangalia huku na huko.
Mm.
Kwa baadaye kweli nikaona kama mtu ananiita vile, ananiita kwa kutumia mkono, yani sio kwa sauti.
Ishara.
Kwa ishara.
Yaani hivi. Hivi.
Ananiita kwa kutumia mkono tu yani.
Okay.
Nikawa kama vile nimemfananisha, kama vile namtambua.
Mm.
Nikaondoka naelekea kule kwanza, kaacha kazi yangu kwa muda.
Mhm. Mm.
Nimeenda
Mm.
Kadri ninavyoenda kama vile mtu namkosa vile, baadaye tu nikajikuta sijielewi hata nilipo, niko kwenye mazingira tatanishi tofauti.
Mm. Sawa.
Ndio nikaanza kujiuliza pale, akili nayo ikawa kama vile imeruka vile, yani imehama, sijielewi pale nilipo.
Mm. Sawa. Na mazingira kule yalikuwa yako vipi?
Mazingira ya kule kwa kweli, historia yake nashindwa hata jinsi ya kuihadisia,
Mm. Mm.
sababu akili ilikuwa kama haiko sawa.
Mhm.
Ila niliona tu kama vile pana watu wengi wengi sana pale.
Sawa.
Basi na shughuli zilizokuweko kule nikashindwa hata kuzielewa.
Mm.
Basi mimi nikajikuta tu niko pale hivyo. Lakini sasa
Mm.
baada ya kutoweka pale kama nilivyokuwa naelezea,
Mm. Naam.
baadaye nikaona kama kuna picha fulani iliyokuwepo pale, yani kiuhalisia tu, yani kama akili ikawa imekuja fulani,
Mm.
nikahisi kwamba kama vile kulikuwa kuna mdudu fulani ambaye anaitwa chui,
Mm.
alikuwa katika mazingira haya ya shambani pale.
Mhm.
Basi yule chui alikuwepo pale,
Mm.
yani hata sikuelewa kinaendelea ni nini, lakini baadaye ndo nikahisi, yani tu nikaona kabisa kwamba ni yule mama ambaye alikuwa anapishana na shangazi yangu pale, akawepo, nimemuona kabisa, lakini muonekano wenyewe ukawa uko tofauti na jinsi tunavyomuonaga.
Mm. Mm. Sawa. Mhm.
Basi yule mama walikuwepo na watu wengi wengi, alichokifanya pale akachukua kama vidawa fulani hivi akawa ameninywesha.
Mm. Mm.
Baada ya kunywa, basi nikaona na baadhi ya watu walikuwepo pale wengi wengi, ila ukiwaangalia muonekano wao jinsi walivyo,
Sawa. Mm.
yani inaonekana kama vile wana sijui mwaka sijui ni miaka mingapi hawaogi vile.
Una mazingira machafu.
Mazingira yao yalikuwa sio kabisa, yani tofauti.
Mm.
Basi wakiwa wako pale katika mazingira ya shambani na wanafanya shughuli za shambani.
Mm.
Baada ya hapo basi na mimi ndo nikawa kama vile nimeunganishwa kwenye mazingira yale ya shambani, kwenye mashamba yao yale.
Mm.
Na yale mashamba
Yalikuwa mashamba ya nini?
yale ilikuwa mashamba ya tumbaku.
Aha.
Ya maana enzi hizo huko tumbaku ilikuwa inalimwa sana Tabora huko nyumbani.
Mm. Sawa sawa.
Kwa inalima sana tumbaku.
Mhm.
Basi na mimi nikawa nimeungana mle katika kupiga kazi ya tumbaku.
Mm.
Basi naona na mabani bani hapo hivi yale ya kubanikia tumbaku.
Bani ni nini?
Ni nyumba fulani hivi imejengwa afu imewekewa vimiti yani kwa ajili ya kuweka nani tumbaku.
Mm.
Afu baadaye mle ndani mnakuwa mmetengenezwa kinamna fulani.
Mm.
Basi unachochea moto kwa nje, ndani mnakuwa mna joto, ile tumbaku inakauka.
Mhm.
Basi ndio tukapelekwa kule, kuna mabani mengi
Mm.
na wenzangu wapo hapo hapo wengi.
Mm.
Basi ikawa kuna shughuli hizo za tumbaku kwenye niliwakuta ni ule muda wameanza kuvuna.
Mm. Mhm.
Wakawa basi tukaendelea kuwa tunavuna ile tumbaku, kwenye uvunaji wa tumbaku mpaka kufikia hatua ya kugeredi, yani kuichambua kila tumbaku inakaa tofauti tofauti rangi zile.
Ndio. Mm. Kuigredi.
Kuigrade. Maana huwa kuna rangi tofauti tofauti, kuna nyeusi, chafu, nyeupe.
Mhm. Mm.
Basi ndio hivyo tukawa tuna grade.
Mm.
Basi tukaendeleza na hiyo kazi mpaka kwa msimu ukawa umeisha wa tumbaku.
Sawa. Mm.
Baada ya msimu wa tumbaku kuisha, basi zikawepo tena shughuli zingine tu za kuweza kufanya, ila ile tumbaku ikawa wameshaichukua wenyewe, wanajua wanaipeleka wapi, hatukutambua hata inakwendaga wapi.
Sawa. Mm.
Ndio.
Sawa. Sasa pale kwa mfano mlivyokuwa mnafanya zile kazi na hawa watu wengine ambao mlikuwa mmejumuishwa pale, mlikuwa ni mpo kwenye jamii ya watu kama nyinyi tu au mlikuwa mnaona na watu wengine wa kawaida?
Hapana.
Mm.
Ile sijajua hata nilikuwa ni dunia gani kwanza.
Mm.
Maana watu wa kawaida nao wajua mimi nilikuwa sijaona hata mmoja.
Mhm.
Wale nilikuwa ni watu wengine tofauti kabisa.
Ndio. Ah, sawa.
Wale ambao nawatambua yani hata kumuona hata mmoja nilikuwa simuoni.
Mm.
Wale ile sura nilikuwa ni zingine tu na katika mazingira ilikuwa ni tofauti kabisa.
Mm. Ninachomaanisha ni kwamba sijamaanisha kama watu uliokuwa wanaozunguka mnawafahamu, ila je, ulikuwa unakutana na, kwa sababu umeeleza mazingira ya watu walikuwa ni wanaonekana hawajaoga muda mrefu ambao walikuwa mnashiriki kwenye kazi. Sasa kwa mfano, mimi leo nikikutana njiani, nikikutana na mtu ambaye hajaoga muda mrefu, labda yule kichaa, naweza nikamfahamu. Umeelewa eh? Lakini mimi si niko vizuri, yeye ndio yuko mazingira kama yale, lakini naweza kutambua huyu jamaa naishi naye kwenye jamii moja, ingawa yeye ana mazingira yake ya hayo mazingira hayo mengine mengine.
Ana mazingira. Ndio.
Sasa swali langu ni kwamba mlipokuwa kule mlikuwa mnaona watu wengine kama mimi hivi, yani watu wa kawaida, au ilikuwa kwenye dunia ya nyinyi nyinyi kama nyinyi, yani hakuna uwezo wa kuona watu wengine wa smart kama hivi, wengine wapishana sijui na gari, baskeli, wanaendelea na mambo mengine?
Kwa kweli wale huo uwezekano ulikuwa haupo.
Mm.
Tulikuwa kwenye dunia ambayo ya sisi kama sisi tulioko kule.
Mm.
Watu wengine kwa kweli walikuwa tulikuwa tuwaoni kabisa.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na kulikuwa kuna malipo?
Hamna malipo pale, ilikuwa ni kuamrishwa tu, utaki utataka, utapigwa viboko, utakwenda kwa kazi, hakuna malipo aina yoyote.
Mm. Ah, sawa.
Ndio.
Pia ulinieleza kidogo, nahisi utakuwa umesahau nataka utueleze, maana ulinieleza pembeni. Uliniambia wakati ule wa pale shambani ambako ulikuwa una ndo ukapotea baada ya kuja ule mtu ambaye akawa anakuita pale ukapotea. Mazingira yaliyotengenezwa pale, yani yule aliyekuchukua mazingira ambayo alitengeneza pale ni kwamba alitengeneza kama kuna chui alikuja kuvamia mtu ambaye anafanana na wewe. Kwa nyumbani kwenu ule mtu sababu ambaye ni wewe ukaonekana kama umekufa na umezika. Tueleze vizuri yani hapo.
Ndivyo ilivyokuwa.
Mm.
Ile picha ilionyesha kabisa kwamba yule chui ametengenezwa, na baadaye nilipokwenda shambani mimi nimeagizwa, nikawa kama vile nimevamiwa na yule chui, na ikaletwa picha ya kwangu mimi
Mm. Mhm.
kwamba kuna kitu kililetwa pale ambacho kimeuawa kinafanana na picha ya kwangu kama ni mie, ila nikawa sio mie.
Mm. Mm.
Ila baadaye ndio hivyo ikawa imejulikana kwamba fulani ameuawa kwa nini?
Mm.
Kwa chui.
Mhm.
Basi zoezi walilolifanya nyumbani ndio kama kawaida, kuzika na kufanyaje, lakini mimi nilikuwa nipo mzima.
Ah, ndo ulivyochukuliwa ila wenyewe hawajui.
Kwa nyumbani hawakuelewa hata mmoja kwa kweli kinachoendelea.
Kwa hiyo wakazika kitu ambacho sio halisi.
Sio halisi.
Ah.
Basi baada ya kuwa kwa huyo mama, tulikuwa tupo tu kwa huyo mama, tupo wengi wengi, ipo na shughuli zetu kama hizo kawaida.
Mm. Sawa.
Ila kuna mzee mmoja alikuwa anakuja mara kwa mara pale kwa huyo mama.
Mm.
Basi yule mzee wanafika wanaongeongea pale, lakini katika mazungumzo yule mzee ikaonekana kama vile
Mm.
amenipenda mimi, inaonekana nafanya kazi sana.
Ah, sawa.
Sasa sijajua alichokiongea yule mzee na yule mama.
Mm.
Baadaye mimi nikawa nimetoka katika lile kundi, nikajikuta tu niko kwenye mazingira mengine tofauti.
Mm.
Nikawa kwa yule mzee sehemu moja Dodoma kule kwenye mashamba ya zabibu.
Mm. Okay. Mhm.
Basi tukaendelea, nikawakuta wenzangu kule, ndio tukaendelea na kazi za zabibu, kwa sababu mimi nikawa sizielewi, lakini wakawa wananielekeza.
Mm.
Kaendelea kufanya kazi pale kwenye mashamba ya zabibu pale.
Ndio.
Yapo mengi sana mashamba ya zabibu pale.
Mhm.
Tukafanya kazi pale. Basi kila baada ya siku kadhaa inaonekana tulikuwa tunanywesha dawa fulani hivi.
Sawa.
Kuna vidawa fulani tulikuwa tunanyweshwa pale, tulikuwa tupo wengi wengi kwa ajili ya kwamba kupoteza kama vile ufahamu wako ili
Mm.
uendelee kuwepo pale.
Sawa.
Sasa mwisho wa siku mimi alipokuja yule mzee kaanza kutunywesha vile vidawa. Sasa sijui yani ilikuwa ni kama vile nimesahaulika vile yani katika kunywesha dawa.
Mm.
Sijui ilijichanganya vipi.
Ndio.
Wenzangu wote wakanywesha, mimi nikawa nipo pale. Ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita.
Yaani haukunyweshwa?
Dawa haukupewa yani.
Sikunywesha dawa hiyo siku, hiyo siku watu walikuwa wameshanyweshwa, ila mimi sikunyweshwa kwa kweli hiyo siku.
Wenzio? Okay. Mm.
Kwa hiyo zilipopita siku ya kwanza, ya pili, ile siku ya tatu nikaanza kuona kama kuna kitu fulani, yani sijui nimetolewa tu usoni.
Mm. Mm.
Yani nikaanza kuona na dunia nyingine tena na watu ambao wengine wa hali ya kawaida nikaanza kuwa nawaona.
Mhm.
Ila kwa kusikia tu kama kwa umbali vile, lakini pale mazingira yetu tuliyokuwepo hawaonekani kwa kweli.
Mm. Sawa.
Ila tulikuwa porini na pana tuvinjia njia fulani hivi.
Ndio.
Nikaanza kujiuliza tu njia vipi hutu?
Mm. Mhm.
Basi mimi nikawa nipo nipo pale, mwisho wake nikaona hata siku mwisho wa siku yule mzee alikuwa kama katoka, tupo pale sisi kwa sisi tu.
Mm.
Nikaa kama nipo nipo tu natembea tembea, nikaanza kufuata vile vinjia, naenda kio kinjia kikawa kirefu kinaenda.
Mm.
Mwisho huko mbele nikakuta tena kinjia kingine kimekatisha.
Mm.
Sinaendaenda huko nikakutana na jamaa mmoja hivi.
Sawa.
Nikajaribu kumsalimia, kwa kweli hakuniitikia.
Mm.
Nikaondoka tu naenda. Nikaenda tena hatua kadhaa nikakutana na jamaa mwingine. Nikajaribu kumsalimia vile vile hakuniitikia. Tukapishana tu, mimi naenda tu mpaka watatu hivi.
Mhm. Sawa.
Na yule watatu vile vile nikajikuta tayari kale kanjia kamenifikisha penye watu wengi, ni center yani.
Okay.
Kufika pale center watu wapo wengi wengi pale, nao wako na busy na maisha yao, kila mmoja yuko kivyake.
Mm.
Mimi nikanyooka moja kwa moja mpaka kwenye kihoteli fulani hivi, nikakuta kile kihoteli.
Mm.
Fika pale hotelini, kuta watu wamo wengi wengi humo. Sijaingia kabla, pale nje alikuwepo mdada mmoja hivi kama vile anaoshaosha vyombo.
Mm.
Nikajaribu kumsalimia.
Ndio.
Baada ya kumsalimia hakuniitikia. Nikaingia ndani, nikakuta waliohudumiwa tena jamaa wanakula vyakula.
Wateja?
Ndio.
Mm.
Nikajaribu kuwasalimia na wenyewe wa kwanza, yaani hamna hata nini jali, kila mmoja yuko na mambo yake tu yani.
Mm. Ndio, ndio.
Wa pili naye hamna. Nikaona basi hao niachane nao.
Mm.
Nikaelekea kwa mhudumu.
Mhm.
Nikakaa kwa nyuma yake hivi kumsalimia, naye hata niitikii. Kumsalimia awamu ya pili hajaitikia. Ikabidi ninyoshe mkono wangu kama vile namkamata hivi ili ageuke aniangalie.
Mm.
Basi nilipomshika tu kwa begani hivi, yeye akahisi kama vile katuliwa na kadudu fulani. Nikaona tu mkono kaupeleka begani, akaondoa kama vile kadudu, yani kaufagia hivi.
Mm.
Alafu akaendelea na shughuli zake, alikuwa anasukuma sukuma vichapati pale, anachoma choma chapati hapo.
Sawa.
Nikaona huyu dada vipi? Ikabidi nimzunguke kwa mbele yake sasa.
Mm.
Niliposogea kwa mbele yake nikamsalimia, namsemesha, yani hanielewi hata, yuko na bize tu. Nikaona anijibu chochote.
Hakujibu chochote yani.
Basi nilichokifanya nikaona dalili kama vile hanioni.
Mm.
Nikanyoosha mkono kama vile nipeleke kwenye chapati zake. Napeleka mkono wangu kweli kwenye chapati, ni hamna hata kunijali.
Mm.
Mwisho wake nikachukua chapati moja hivi.
Mm.
Nilipoikamata ile chapati, hanisemeshi chochote, yeye anaendelea na kusukuma chapati na zingine anapika pale hivyo hivyo, anahamisha hamisha.
Mm. Mm. Ndio.